The Kenyan mainstream music industry, according to you, do you think ina misunderstand hizi genres zenye zinakam kama afrobongo, kama gengetone, kama arbantone? Umekuwa around mainstream artist, umekuwa around upcoming artist. Do you think like hapa kuna gap yenye nafaa kukuwa filled? Because mi feel like hakuna ile connection, hakuna kama daraja. Unapata artist wenye wako mainstream wako huko, alafu upcoming wako, so hakuna mtu wa kuwa gap hapa.
Uko mbali, then hao wengine wako wameachwa distance kubwa.
Do you feel kuna hiyo gap?
Somehow, but inakuwaga ni mentality ya msee mwenyewe, anajilimitigi mwenyewe tu, ana feel kabisa sifai kuvibe na yule msee, yani mine is different, of which haifai kukua hivyo. Diamond nakumbuka alikuwa na interview akisema kwamba tujifunze pia kuiga. Kuiga pia ni kuzuri. Unaona amapiano ikianza ilikuwa mziki wa wapi? South Africa.
South Africa. Yeah.
Sahii unafanywa wapi? Hata Nigeria wanafanya, Tanzania wanafanya.
Yeah, everywhere.
Na ni njia moja wapo ya unajua usisema mafanzi hawanitakagi mimi, wanataka wewe, unacheki? Kwa sababu ni ujue ujaribu kutafuta njia ya vile wewe utawapata mafans. So ukiiga through kwa kuiga, unapata pia wana relate na wewe. So it's hivyo tu, inakuwaga tu ni hivyo. Jaribu kushika mafans. Yani usijilimit.
Yeah.
Yeah, in short usijilimit.
Though kuna mtu anasema hao si wako huko mainstream hawasaidiangi watu. Like unaweza approach msanii mwambie, "Bro, mi niko na hii na hii na hii, I can do this, I just need help." Unapata wakusaidii.
That's why nilikuwa nasema it depends with what you have delivered, what you put on table. Juu ingekuwa ni hivyo basi watu wengi hata hao wenyewe wangekuwa wamefika hapo juu. Mi nafikiri watu wanasapotiana, isipokuwa tu inategemea na
How good you are, si ndio?
Yeah, exactly.
Usiende kutafuta support na una muziki ya maana.
Exactly. Unaweza pata msanii mkubwa amefanya ngoma tu na upcoming artist tu, but amefeel kabisa, oh my God, this is a good stuff. Juu nakumbuka niliona ngoma ya Nadia Mukami na boy fulani walifanyaga, nisahau jina au msee, but alikuwa tu ni msee anaanza na it was a good song, but alifeel tu hiyo vibe ya hiyo ngoma yenyewe, hata huwezi kataa.
Yeah.